Baada ya kumaliza madhumuni ya ziara yangu, tulifanya fikra nzuri sana. Watu wengi wanaokula karanga hutokewa na upungufu wa damu, na hata kutokula karanga, kuna baadhi ya watu wana tatizo la kukaukiwa na damu, kansa na kadhalika. Changamoto ya damu inajulikana ilivyokuwa kubwa. Tukaona ni namna gani tunaweza kutafuta kuwa na mbadala. Badala ya kutoa damu sehemu A kupeleka sehemu B, lazima tutafute kitu ambacho kinaweza kuzalisha kwa wingi. Maana yake nini? Unakwenda kutengeneza ule mfumo, kuzalisha, kuongeza nguvu kwenye ule mfumo wa kuzalisha damu, madini yale ya chuma, kuifanya ile protini iweze kufanya kazi kwa ziada na damu kuwa nyingi katika mwili. Damu inapokuwa nyingi, ni rahisi kuifanya active kuwa active, ni rahisi kuongeza mfumo wa kinga kwa sababu utakuwa umeongeza kiwango cha damu. Lakini ni rahisi kuisafisha ile damu, damu kuwa safi zaidi. Na damu inapokuwa safi ndo majibu yanayopatikana kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu anayetumia dawa yetu atakuwa anapata 50% kwa muda wa wiki moja. 50% kwa kuongezeka kwa damu, 50% kuondokana na magonjwa nyemelezi, 50% ule mstari wa positive kupungua kwa 50% mpaka 60% kwa muda wa wiki moja. Mwili kuwa na nguvu na hali yake ya zamani kurudi. Sasa anawezaje kuona kama 50% amepata? Kwanza atakuwa anatizama mabadiliko ya mwili wake, hasa moja, namba moja kwenye damu, namba mbili kwenye magonjwa nyemelezi, namba tatu nguvu alokuwa nayo kabla hajala dawa na baada ya kula dawa, lakini namba nne ule mstari unaomtambulisha kwa huyu ni positive umepotea kwa asilimia kubwa kwa kiwango kidogo. Lakini kama kipato anacho, anaweza kwenda kuangalia na vipimo vingine akaona. Lakini tahadhari yangu ni moja, jaribu kuwa makini sana na vipimo. Ukiwa makini na vipimo, hutopata mihemko wala kuchanganyikiwa. Mtu anapokuwa na hali mbaya, tafsiri yake virus wamezidi. Lakini haiwezekani virus wazidi. Virus wakizidi, tafsiri yake kinga zilizokuwa ndani ya mwili ni ndogo. Kama kinga ni ndogo, mtu huyu lazima awe katika hali ambayo sio rafiki. Ishara zote zinaonyesha kinga zimepoteza mwelekeo, lazima yeye atakuwa nazo, kwa sababu kinga ni ndogo. Kwa hiyo hakuna kinachoziwia magonjwa nyemelezi kumwataki mtu wa namna hii, hakuna. Lakini virus watakuwa wanafanya kazi kubwa zaidi kwa sababu hawana upinzani, kwa sababu kinga wameshazishambulia kwa kiasi kikubwa. Kama hukuwa makini, unaweza kupewa majibu yakakulazimisha uamue kula karanga wakati kumbe sio na sio sahihi. Tuna ushahidi mwingi sana wa taarifa tunazozipata kutokana na wale wanaokwenda kwa niaba ya kufanya uchunguzi, majibu yakoje, afya yake ikoje. Watu wengi wananasa sehemu za mimba, watu wengi wananasa kutokana na magonjwa tofauti tofauti baada ya mwili wao kupoteza nguvu ya kinga katika mwili wao, ndio wanagundulika kuwa huyo mtu ni positive. Sasa wito wangu na ushauri wangu, jaribuni kuwa makini sana katika kufuatilia vipimo na ufanye uchunguzi wa kutosha ili uweze kupata majibu stahiki yatakuweka sehemu salama. Nilisema na niseme tena katika mazungumzo yangu machache katika siku ya leo, ukipima kwenye kipimo ambacho sio salama utaona kabisa namna gani kipimo kinavyokuwa hakieleweki.
Lakini damu hiyo hiyo ukiweka kwenye kipimo salama, utaona namna gani kinavyotoa majibu stahiki. Kwa hiyo kabla ya kusema, jaribu kujiridhisha, kwa sababu vipimo viko vingi. Jaribu kujiridhisha ili ujue unachosema na useme unachojua. Hiyo A. Lakini mimi mtu ambaye naweza nikakubali lawama zake ni yule mtu atayenihadisia kwa ufanisi. Saa 12 asubuhi amekunywa maji lita 1. Saa 1 kamili asubuhi amekunywa Chamin Tea. Saa 2 asubuhi amekunywa 4A9 kupitia unga wa lishe ambao tumetoa, ambao una aina fulani ya vitu vinaotengeneza unga huo, na kila kitu kina faida yake katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni mmea, unahitaji vitu muhimu ili kuweza kurutubisha mwili wa mwanadamu. Ni namna gani kupitia uji huo dawa ile inakuwa salama na inafanya kazi kwa haraka zaidi. Alafu unakuja kunywa 4A5. Unakunywa 4A5 majira ya saa 3, majira ya saa 9, majira ya saa 3 usiku. 4A9 ni saa 2 asubuhi, 4A9 ni saa 2 usiku. Chamin Tea ni mara moja tu asubuhi. Alafu kusiwe na mahusiano ya kimwili. Ndani ya wiki moja utanipa majibu yanayokufurahisha na yanayonifurahisha. Yanayosemwa ni mengi, lakini si vizuri kila unaolisikia unalisema. Ni vizuri ukajiridhisha, ukathibitisha, ni vyema zaidi na ni bora zaidi. Kwa unapotaka kuzungumza kitu, uwe na utafiti nacho, uwe na uhakika nacho, na uzungumze kitu unachojua. Changamoto inayokumba watu wengi ninakutana nao katika mikoa ninayotembelea ni umaskini. Watu wengi wana maisha magumu sana. Na kama wewe Mungu akakujalia unakula milo mitatu mizuri, mshukuru Mungu sana. Kuna watu wana mazingira magumu sana. Maisha magumu yanakatisha tamaa. Lakini bahati mbaya sisi hatuna sehemu tunaomba ili tupate msaada tuweze kuwasaidia. Ni kile kidogo tulichokuwa nacho, tunatumia kidogo hicho hicho kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu. Lakini Wazaramo wana msemo wao, ukibebwa nawe jishike. Ukinimwachia mzigo mmoja peke yake T.R.Msigwa, ni ngumu zaidi kuuweza. Kwa hiyo tusaidiane ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Kwa sasa tumeweza, na just tulioifanya imetudhihirishia kuwa tumeweza. Kwa ninaamini duniani mafanikio yatapatikana. Hatutatumia nguvu kubwa sana kuieleza dunia, itakuwa nguvu ndogo sana kwa sababu tumeweza, kwa sababu hali huzungumza. Mzee wangu Mufti Simba leo kuniambia hali huzungumza. Kwa ninaamini hali sasa inasema. Dada huyu nilompima jana, alionifuata jana, kwa sababu mimi narudi muda sio rafiki kutokana na mizunguko yangu, lakini aliniwahi jana tukapata nafasi tukapima kwenye saa 11. Ndani ya siku 7 majibu ni yale. Kikubwa, kabla hujanionyesha kipimo, nionyeshe utaratibu uliotumia kupima kama ni sahihi, au nipigie kwanza tuelezane. Lakini pale imeandikwa lugha ya wenzetu Waingereza. Kama huwezi kuisoma, mtafute mtu mwenye kuisoma akuelekeze vizuri ili uelewe, kisha uchukue hatua nzuri ya kupima, alafu unitumie video ile mwanzo unavyoweka damu hadi mwisho dakika 15 au 20. Nitumie taratibu, nitapata muda, nitaiangalia, nitakueleza nini cha kufanya ili tuweze kufikia katika lengo. Ninafarijika sana kuona wale watu waliokuwa ni ngumu kupona wamepona. Sijapata taarifa kutoka Tanga na mtoto wangu Tukuyu. Kwa hiyo ninaamini leo, kwa sababu sina mambo mengi, nitapata fursa ya kuzungumza nao na Na kuambia wanitumie kipimo kwa sababu niko sehemu yenye internet na ninaweza kuzungumza nao kwa ufanisi zaidi. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze wote wanaoniombea dua. Ningeomba watu wa Kasulo, Kibondo na Kahama wakaanza kunitafuta kuanzia siku ya Jumapili saa 10. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa.